Alright. Karibu Sir Lemson TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo Mungu ametupa uzima kwamba tukaweza kujadili jambo hili. Siku ya leo naomba kuweza kueleza jinsi ya kuweza kugeuza document ambayo inaweza kuwa katika Word document, inaweza kuwa katika kwenye Word au inaweza kuwa katika Excel au inaweza kuwa katika Publisher form, lakini ni document. Tuanze na kwenye Word siku ya leo kwamba na document yako labda ipo kwenye Word, lakini hii ni specific sana kwa Word version 2010 kuendelea mbele. Kwa 2007 sidhani kama ipo. Kwa hiyo ni vyema kawa kuanzia 2010 Word 2010 mpaka 20. Shafungua kwa mfano labda nimetype na assume sasa nimetype kazi yangu hii ambayo ipo kwenye Word. Sasa nataka ni convert iwe kwenye PDF type au form. Uta click hapa file. Baada ya hapo utakuja hii sehemu export. Uta click export. Unaweza ukaja kwenye change file type au ukaja create PDF or XPS. Click hapa. Kisha click hapa na kuletea moja kwa moja sehemu ambayo unataka ukasave. Sasa mimi inaiweka kwa desktop kwa jina hilo la form 1. Umeona imeshakuwa PDF tayari. Hii hapa. Sawa, ndo na publish. Na publishing utaona imeanza ina publish hapa chini. Unaona hapa? Kwa hiyo inaendelea convert. Just wait, usisahau kusubscribe Sir Lemson TV ili uendelee kupata notifications. Okay, umeona tumeleta sold but we couldn't find a program to open this file. Kwa hiyo haina shida. Hapo anaonyesha kwamba wanazungumza kwamba hawajaona nani, kompyuta haijaona program ambayo ita open hiyo PDF file. Hiyo haina shida, ila ishakuwa katika PDF file. Utasema okay. Unaweza ukai close au kai minimize program yako. Kwa hiyo document yetu hii hapa. Umeona? Tu open tayari ni PDF. Umeona? Tayari saizi ni PDF, hata ukiangalia title hapa ni .pdf. Okay? Kwa hiyo ni very simple, rahisi kabisa kuweza kuchange. Usisahau kusubscribe Sir Lemson TV ili uweze kuona au kujua namna ya kuchange zile ambazo zipo kwenye Excel, Publisher na Microsoft Office zingine. Nikutakia siku njema na majukumu mema. Asante sana.